Umepewa nini? Mamlaka. Unanielewa sasa? Na wewe umepewa nini? Mamlaka. Juu ya nani? Juu ya pepo, wachawi, magonjwa, vibwengo, majini, laana, mikosi, balaa, kukataliwa, kufukuzwa, wanga wote, nyau wa kichawi, popo wa kichawi, ndege wa kichawi, fisi wote, waganga wote. Mganga awe rais, fyeka. Mganga awe mbunge, fyeka. Mganga awe waziri, fyeka. Mganga akiwa askofu, fyeka. Akiwa padiri, fyeka. Akiwa darueshi au shehe, fyeka. Awe imamu, awe mbunge, awe Gwajima, awe Samia, awe Mwigulu, awe Gwajima, kama ni mchawi fanya nini? Fyeka. Mchawi kama ni Gwajima, fyeka. Mchawi kama ni Samia, fyeka. Mchawi kama ni waziri mkuu, fyeka. Mchawi kama ni baba mzazi, fyeka. Mchawi kama shehe, fyeka. Unayo mamlaka ya kuwafyeka wachawi wa familia yako, na leo ni leo, leo wanafyekwa. Piga kelele, fyeka! Mchawi kama ni Gwajima, fyeka. Mchawi kama ni baba askofu, fyeka. Mchawi ana cheo chochote, unamwambia kabisa, wewe mchawi umenijia kuniua kwa madunguli na hirizi na uganga na uchawi na nyau wa kichawi na popo wa kichawi na bundi wa kichawi na fisi wa kichawi. Mimi leo ninakujia kwa jina la Bwana majeshi, natumia mamlaka niliyopewa na Yesu na kuteketeza. Ukisema hayo imeshakuwa tayari. Watu wote simama, sema teketea. Punga mikono hewani, sema teketea. Punga mikono hewani, sema teketea. Pokea sawasawa na imani yako, nasema amen. Hebu kama umepokea, punga mikono, sema napokea, napokea baraka, napokea uponyaji, napokea amani, napokea upenyo, napokea watoto, napokea mtaji. Piga kelele, amen. Kaa kidogo. Rakapasekesh. Wale mlio chini ya gorofa nataka niwasikie mseme amen. Sawa sawa. Walio chini ya gorofa tunaelewana. Mchawi, mganga, fyeka. Mchawi kama ni kiongozi, fyeka. Kama ni baba mzazi, kaka, baba wa ubatizo, awe ASKOFU GWAJIMA, awe waziri mkuu, awe raisi, awe mzee wa kanisa, mchawi yeyote, mwambie mwenzako changamka, changamka. Leo ni saa ya maajabu hapa. Yaani familia yako inafunguliwa leo. Mizengwe ya kichawi iliyokaa ndani ya familia tunafunga ukurasa leo kwa jina la Yesu. Mikingamo ya kichawi iliyodumu ndani ya familia yenu leo tunafunga ukurasa. Funga ukurasa. Kaa kidogo. Shika mkono kifuani, sema mimi nina mamlaka. Ile neno mamlaka kwa Kiingereza inaitwa authority. Sasa ndiyo maana unaona askari, na ndiyo maana wewe ukiwa unaomba ukasema shetani, katika lile jina alilosema Baba Gwajima, si utoke. Ukifanya hivyo ni sawa na askari amefanya, tutakwenda kwa mwendo wetu ule wa pole pole jamani. Sasa tuanzeni. Wanajeshi wanamwangalia wanasema umelewa, kwa sababu sio simbo, sio ishara ya mamlaka. Na ndio maana Pokemon unasema katika jina la Yesu, usemi katika jina la Yesu, shetani wachawi mkome kunifuatafuata mwenzenu, niacheni na mimi mwenzenu nisome shule. Hatuendi namna hiyo, tunamwambia katika jina la Yesu, mimi nina mamlaka, nimepewa na Yesu. Nakwambia ondoka, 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 ondoka. Hebu sema ondoka, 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 ondoka.
maana sisi Ufufuo na Uzima, sisi sio waumini. Mwambie mwenzao sisi sio waumini. Mwambie sisi sio Wakristo wa kawaida. Sisi ni wanajeshi wa jeshi la Mungu tukiwa hapa duniani. Hakuna goigoi hata mmoja hapa. Hakuna legelege kama mmoja hapa. Ukikiamsha tunaamsha. Hapa ni masoja, ni wanajeshi wa ufalme wa Bwana walio tayari kwa ajili ya kazi ya kumtwanga twanga shetani, ponda ponda shetani na majeshi yake. Na tuna salamu yetu kabisa maalum kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13 inasema hivi: na yaweza mambo mangapi? Mambo 7, 8, mambo 10 au 11, mambo 20, 25, mambo 100 au 150. Unaweza mambo mangapi? Yote. Kwa nani? Katika yeye anitiae nguvu. Alafu kitabu kingine kinasema kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makuu, maana yeye amewakanyaga adui zangu. Alafu kitabu cha Kutoka kinasema Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Na ndio maana ukiwa hapo watu na saruti yetu. Saruti yetu inasema anayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makuu, maana yeye amewakanyaga watesi wetu. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Amen. Sisi tunaamini kwenye vita, hatuamini kwenye compliance. Eti kwamba unajua Bwana, tulieni tu, Mwenyezi Mungu atawasaidia, tulieni tu, Mungu atawashika mkono. Sisi wenyewe ndio miungu duniani, tunashika mkono watu. Wanaosubiri kushikwa mkono na Mungu, mtasubiri sana. Mungu anakaa ndani yangu na anakaa ndani yako. Nikikushika mkono mimi, Mungu amekushika mkono. Nikikusalimia mimi, Mungu amekusalimia. Nikikuona mimi, Mungu amekuona. Kaa kidogo, kaa kidogo. Sasa yule ndugu yangu uliyefika hapa mara ya kwanza, wale mashetani wa ukoo wenu wanatetemeka hivi. Wanasema, umetuleta sehemu gani leo? Mbona ni kana kwamba vile vigagula wa ukoo, vile visiki vya uchawi kwenye kila familia ina mchawi wake. Kama sio shangazi, ni baba mdogo, kaka mkubwa, baba ambaye ameiba nyota yako anatumia. Yaani kila familia yuko mchawi. Hata familia yangu wapo vigagula. Yaani familia haziwezi kukosa. Kama hayuko familia yenu, yuko kwenye kazi. Yuko mtu ambaye unaweza kuwa hamjui. Tena kama humjui ndio raha zaidi, unalogwa bila kujua. Kila familia, every family, every family na mchawi wake. Sasa wacha nirudi kidogo kwenye mamlaka pale, kwa sababu nataka niwafundishe watu wote. Ukilijua hili jambo huhitaji kuombewa na mtume wala nabii. Unajiombea mwenyewe. Kwa sababu